Bwana, mimi naitwa kwa jina Idi Ibrahim Mhunzi, ni kocha wa taifa na mkoa wa Daressalaam. Mimi ni Yanga kindakindaki tangu enzi ya kina Tambwe. Unaelewa bwana? Kina Masembuli nani hao ndio sisi. Sasa sisi hapa ndio Yanga wale kindakindaki. Umesikia bwana? Sasa basi nipe jibu kamili kutokana na mechi yetu ya tarehe 28. Sisi ni ushindi tu. Hatuna mjadala. Mimi ninachozungumzia sina maneno mengi kwa sababu sasa hivi timu yetu ni nzuri. Benchi la ufundi limekaa pamoja, hakuna tofauti yoyote. Na kitu kikubwa ushirikiano. Yanga na wanachama wao kitu hiki kimoja na wachezaji. Kile kinachozungumza kocha na ndicho hicho ambayo wanachama wanakifurahia. Alafu kwetu utapeli hakuna. Hatuchukui mchezaji ana miaka miwili kakaa benchi anaitwa kusajili Yanga hapati nafasi.
Kusema hivi kwenu utapeli, na usema hivyo kwenu utapeli hamna, ina maana kwa jirani kuna utapeli wote umefanyika?
Unadanganywa. Wanadanganya kusema kwamba kocha mzuri nani refari nani mchezaji mzuri, kumbe mchezaji wenyewe kakaa mwaka mzima. Bwana, kuna mchezaji hapa kaja kufanya kampeni mpaka sasa hivi hatujaona kucheza lolote, katia faida gani zaidi ya pale. Kwa hiyo mimi nashukuru wenzangu upande wa pili kidogo, kama alivyosema Mo juzi kwamba usajili wao si mzuri, na kweli si mzuri kwa sababu walikuwa wanamdanganya, wanampitia kinyume cha sheria, kwa sababu usajili unataka mtu wapate kocha anachotoa ndio mwenye nafasi ya kuchagua huyu mchezaji mzuri au huyu mbaya. Lakini mimi namchukua kama mimi na njaa yangu nampelekea Mo kwamba mchezaji huyu hapa bwana, kumbe sio mchezaji yule ni jina tu. Lakini sasa hilo sisi bwana tunaachia ndugu zetu, japo hawana nafasi chochote ya kupata, lakini wajitahidi kwenye usajili wao, wasiwe matapeli. Mo nachotoa ushauri wangu asajili mwenyewe kama anataka kuendeleza timu tuwe nzuri. Yanga bila Simba haiwanga Yanga. Simba hai Yanga bila Simba. Hivi vitu tunataka sisi tuwe pamoja, kitu kimoja. Lakini nasema kabisa kwenye usajili ndugu zetu wamebugi. Hicho ndio nazungumzia. Sasa narudi kwangu upande wangu wa Yanga. Yanga kwetu usajili mzuri. Sasa hivi vijana wako wana morali, wanakwenda kasi ninayoitaka mimi, kwa sababu mimi kama nakuwa nao katika wiki mbili nataka mita 50 sekunde 5 mpaka 6. Sio speed hiyo, supersonic hiyo. Ikipigwa cross mwanamume counter attack anaidaka anarudi golini. Ndio tunavyotaka sisi sasa hivi. Kwa hiyo wachezaji wapo wazuri na wanamsikia mwalimu bila wasiwasi. Sasa na sisi kwamba hiyo tarehe 28 kaka, wale Waarabu watajuta kuzaliwa. Wataona kila kitu wanachoona pale, wao wanashika mpira, wanatoa pasi, wanapa adui walivyochanganyikiwa. Lakini tunataka half time wale wamechukua bao 3. Wanakwenda kuzungumza Kiarabu.
Kamati ya ufundi iko vizuri.
Kaka kindakindaki tena mwenyewe usisikie mimi sisemi. Nikisema ndio mimi mwenyewe naongoza jahazi sivyo? Kwamba kamati ya ufundi iko vizuri, benchi lote la ufundi liko vizuri, wala tabu hakuna. Tumesimama kidete ili tuchukue ubingwa hapa. Na tuwe ndio kwa kila mara watu wote wajue kwamba Yanga alipofika sio kitu cha masiala. Hapa alipofika Yanga ni kuchukua kombe tu. Hapa ukiona anachukua mtu bao 3, ujue kule Warabuni tunakwenda kucheza tu wao kuwatachi tu kwamba wanakuja kwenye 18 tunanyanyua. Filimbi tie na kuisha wanaume tunachukua kombe. Hakuna kulala. Tunashukuru mama anatoa ndege wapenzi kama hivi, mama katoa tiketi hizo, watu ni motisha ile inaitwa. Sasa wachezaji kila mmoja wanafikiri mama kafanya nini? Katoa tiketi, mama anatoa nini? Ndege. Kwa nini wasicheze mchezo? Kwa hiyo wachezaji wana morali kama unafikiri umelambishwa asali kaka. Sio mchezo.
Utabiri wako unawapa Yanga watashinda ngapi?
Mimi ninakwambia 3 half time. Halafu moja tu anakuja mtu kama anasinzia kipindi cha pili tunamaliza gudua. Kama ni pilau tunamwaga maji tena. Tunamuingiza mwenyewe yule wa kufuata mabeki kati kati ya kindakindaki.
Neno lako kwa mashabiki wa mikoani wa Yanga unawaambiaje?
Nasema jamani, mashabiki wa mikoani, msiwe na pressure, tulieni. Ushindi upo, na kama ushindi upo, tunachoomba dua zenu. Sisi tunataka ubingwa Yanga achukue mwaka huu bila tabu, na anachukua. Tunampa mama support kubwa sana kwamba mama kafanya kazi kubwa sana kutupa morali mpaka sasa hivi wachezaji wanaona kila mechi, usimuona mwenyewe Singida. Bwana, wala tabu hakuna. Benchi la ufundi liko vizuri sana. Wala tabu hakuna.
Wapenzi wote wa mikoani sasa hivi Mtwara zinakuja basi mbili za Yanga, basi mbili zinaingia na tayari taarifa tumepata. Kwa hiyo lengo wanakuja kushangilia Yanga yao ya ushindi tu. Kwa hiyo ndugu yangu, wala tabu hakuna sasa hivi, Yanga iko vizuri.